Kuhakikisha unapata taarifa mbalimbali na matukio ambayo yana trend katika mitandao ya kijamii. Na leo tumemtembelea mganga ambaye alichukuliwa mke wake, na baada ya kuchukuliwa mke wake, yule mgoni wake akamfanya mbaya, akamgeuza kuwa na miguu ya ng'ombe. Na siku ya leo tumemfuata mpaka ofisini kwake tuweze kufahamu ni nini ambacho kiliweza kumsababisha yeye akawa hivyo na akamfanyia kijana yule kuwa na miguu ya ng'ombe. Kaka, habari?
Salama.
Habari ya kazi?
Nashukuru zinaenda vizuri.
Labda tungeanzia hapa tu, ujitambulishe, unaitwa nani? Una muda gani kwenye kazi yako?
Naitwa Kongobero, majani ya tembo, kivunja chupa, mwendaraha mwendaraka. Wengi wananiita Mwanja.
Wengi wanakuita Mwanja. Dokta, hii kazi yako umeanza una muda gani?
Hii kazi na miaka sasa hivi 12.
12.
Ndio.
Kwa utaalamu wako ni watu gani ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya kazi?
Watu wanaokuja hapa kwa ajili ya kupata matibabu, wengi wao sana sana ni wakina mama, kina baba, wakina baba wale wa makamo, kwa sababu wengi wana matatizo, nakuta madogo madogo ya kuvimba miguu, wengine wanakuta kuvimba miili, wengine unakuta ni wazito, wanakuwa wana matatizo mengi ya kimwili. Sasa unakuta mimi nawapaga dawa, lakini akina mama wengi wanaokuja hapa ni wale akina mama ambao naye wanasumbuliwa na matatizo ya kiushirikina, na wengine wale ambao wanataka na mambo yao yawe mazuri, kusafisha nyota na vitu vingine.
Okay. Asilimia kubwa wateja wako ni wanawake, na tumepata taarifa kwamba wewe umefanya bomu, umetuma bomu kwa kijana ambaye inasemekana amekuchukulia mke wako. Hizi habari ni za kweli?
Zimefika kumbe. Kongobero, majani ya tembo, kivunja chupa, mwendaraha mwendaraka, zimefika. Ndio nimefanya mimi kazi hiyo
Unaitikia kwa ujasiri kweli?
kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kiliniumiza, ndio maana nikaamua kukifanya. Kama kimefika, basi mimi nashukuru vitu vyangu, nashukuru kila kitu ambacho navitegemea kama hivi ambao viko vinanisapoti kwa hilo.
Okay, tuanzie hapa, tuelezee imekuwaje kuwaje, kwa nini ukafanya hivyo, na yule mke wako una muda naye vipi, mlikutana naye wapi?
Mke wangu kwanza na muda wa miaka 3. Yule pale alikuja hapa, alikuwa na matatizo, alikuwa na majini, alikuwa anajipigiza hapa, ukimwangalia mpaka utamwonea huruma. Lakini nikaamua kukaa naye mpaka wazazi wake wakasema, mtaalam huyu we kaa naye msaidie, kwa sababu akiwa nyumbani kule anaweza hata akatoroka akaenda kugongwa hata na gari, akaenda hata akapotelea porini. Nikakaa naye hapa yule mama, nikaishi naye, nikamtengeneza vizuri, nikampa madawa, akapona vizuri kabisa. Tukaanza kuishi vizuri hapa. Tena mwenyewe akawa ananisaidia kuniletea dawa zingine, labda kwenda kuzichimba kule, kwa sababu ukikatisha Lushoto hapa chini unashuka kuna mto mmoja kule chini, anaenda kunisaidia kuniletea hapa, zingine za kufuata mbali mimi naenda. Lakini siku zinavyozidi kwenda, naona kuna watu wajinga wajinga tu ambao hawajuagi kwamba kila kitu cha mtu ni cha kwake, wenyewe na wenyewe wakaona cha kwao, yani cha kwangu na wenyewe wakaona cha kwao.
Okay, ulimsaidia, alikaa muda gani hadi ukamsaidia matatizo yake?
Yule mama hapa alikaa mwezi 3, miezi 2, wakati ndo anasumbuka sana. Nakumbuka kipindi hiyo ndo anajipigiza sana sana, miezi 2. Nimefanya dawa kubwa, nimefanya kazi kubwa. Ndani ya mwezi wa 3 ndo kidogo akawa afadhali, mpaka ndugu zake wakasema bana, huyu wewe kaa naye hapa hapa. Kwa hiyo akawa ni mama wangu sasa, mama chanja wanje. Sasa akawa mama chanja wanje na nikawa naishi naye. Kwa hiyo miezi 3 akawa amepona, nikaanza kuishi naye. Kwa hiyo ina maana tukazaa mpaka na mtoto.
Ukaanza kuishi naye, uliishi naye kivipi? Uliishi naye kama mke wako au ukawa unaishi naye kama msaidizi?
Mimi kwanza ilikuwa naishi naye kama msaidizi, lakini wazazi wake wakaniambia kama vipi huyu tupe hata mahali kidogo, ili mradi ukae naye, ili ndoa yenu iwe ya baraka. Nikatoa mahali kidogo, nikamposa mama yule, nikaishi naye hapa huku tukiwa tunafanya kama msaidizi wangu, lakini ni mke wangu.
Na kazi hizi anazifahamu kabisa?
Kazi hizi anazifahamu, lakini sio kwamba anazifahamu kwamba yeye anazifanya, yani kama yeye namwagiza labda nigee hichi kindelele, ananigea kindelele, natengeneza dawa. Naweza kumwambia nenda kamuite yule aje hapa, aje achukue dawa, au muite jina, maana pale nje wanakaaga watu wengi.
Kwa hiyo nakuta kuna majina, ita jina, mwite Nyangari anakuja, mwite nani wanakuja. Kwa hiyo anakuwa ndo naita majina. Kwa hiyo mimi ndo natengeneza dawa. Dawa yeye hajui, yeye sio mtaalamu, yeye ni mke wa mtaalamu.
Okay. Imekuwaje kuwaje hadi ukamgeuza huyo kijana kuwa na miguu ya ng'ombe? Tuanzie hapo sasa.
Kijana yule ndo kama nilivyoishia. Kizuri cha mwenzako cha kwangu, yeye ndo kaanza kusema hichi nacho cha kwake. Mimi nikaanza kujiuliza mama Chanja wakati namwagiza agiza hizi dawa kule mtoni kule. Kwa sababu kule ni unapandisha mlima. Hapa wewe mkishuka, wewe ulikuja na njia gani kwanza? Kuna njia unashuka hivi unashuka bondeni kule, kuna nyingine unanyosha chini unaenda kutokea barabara kuu.
Hiyo ya barabara kuu.
Aha, ukishuka hivi kushoto kuna barabara inashuka pia mpaka kule bondeni, kuna mto kule. Sasa huyu mama Chanja akawa anachelewa. Anachelewa. Huku wateja wananisubiri, anachelewa. Siku moja mimi nimekaa hapa, kuna jirani yangu mzee Moleli yuko pale. Sasa mzee Moleli akakuja ananiambia, mbona mama Chanja wako tunamuona kule, kuna gari imesimama na yeye amesimama pale. Au ni mteja ameenda naye kule porini? Nikamwambia wapi? Kasema yuko kule barabarani kabla hajafika kwenye mto. Ah, sasa nilivyokuja mama Chanja nikamuuliza, akakataa. Nikamuuliza tena mara ya pili akakataa. Mimi nikaamua ninyamaze. Moleli akaja, kwa sababu Moleli ni mzee tunaheshimiana. Akasema bwana, kuna mtu fulani yule juzi kati nilokuambia ile gari kumbe ilikuwa sio mteja. Yule mtu ile gari nimeiona tena sokoni. Kuna muuza viazi moja mbwa mbwa yuko pale sokoni pale. Anauza viazi mbatata. Sasa nilivyoambiwa hivyo nikamwambia, nikaamua si nimfuate au nifanye nini? Kwa sababu mimi mwenyewe waga napata ushauri, siwezi nikaamka kwa sababu mimi mtaalamu. Kwa hiyo nikajiamlia. Mzee Moleli, huyu mama Chanja amebadilika. Nyumbani hapa alikuwa nikimwagiza dawa anaenda kuleta. Sasa hivi hataki. Nikaona sasa hivi hata kama watu pale akianza kuita anaita kwa kuringa. Nikaona hapa kuna tatizo. Mimi mwenyewe mtaalamu najua hapa kuna kibua hapa kimeshaanza kuota unyoya. Sasa cha kufanya mimi nikamfuata yule jamaa muuza mbatata. Jina lake mimi simsemi kwa sababu ashanichanganya. Mpaka pale sokoni nikamwita pembeni. Kijana, unaitwa nani? Kasema hilo jina lake. Nikamwambia sikiliza, taarifa zako mimi nishazipata. Kwa sababu wewe ni binadamu kama mimi, mimi ni mtaalamu, wewe sio mtaalamu na unanijua. Kwa nini unamfuata mke wangu na unaenda kumsimamisha? Na sasa hivi naona kuna mabadiliko yanatokea pale ndani. Kwa hiyo ina maana wewe ni tatizo. Kama vipi achana na mke wangu. Yule kijana akasema, mtaalamu wewe nini umeanza? Sijui unataka sijui nini, unataka ugomvi. Ugomvi wa nini? Nikamuonya mara ya kwanza, nikakaa ndani kimya. Nikakaa kama wiki mbili, wiki tatu. Nikasikia tena wameonekana sokoni kule na mke wangu wananunua nyama. Yeye hana bucha, yeye anauza viazi mbatata. Hii buchani amefuata nini? Nikaona tatizo kumbe linaendelea. Nikamfuata mara ya pili, nikamwelekeza. Nikamwambia kijana, mimi nakwambia kiungwana, hataki. Nikawafuata ndugu zake mara ya tatu. Wakaja nyumbani, nikamweleza babake mdogo, nikamwambia shangazi yake, nikamwambia huyu kijana wenu muonyenyi kabla hajafikia kwenye mikono ya Kongobero majani ya tembo. Akifika kwa Kongobero majani ya tembo, mimi nakuja kumfanya kitu mbaya. Pale sasa ndo akaambiwa, lakini hajakoma. Mimi nikafanya yangu, nikafanya bomu. Pale ndo nilivyolifanya bomu. Kwa sababu yeye si alikuwa alinikashifu, mimi nikalifanya bomu. Nikamwambia wewe cha kufanya, wewe kitakacho kutokea, sitaki lawama. Nikamwambia na mke wangu ukamwambie, umwambie usimwambie, lakini hata ndugu zake niliwaambia. Nikaamua nimtengeneze miguu yake kwanza iwe ya ng'ombe, ili mradi kwanza hiyo gari gia anayoingiza kwato ikiingia iingie vizuri.
Okay, mtaalamu umeongea kinagaubaga sana. Baada ya kumfuata, umeshamwelekeza mara ya tatu na ndugu zake umewaambia, umewapa taarifa kijana ambaye anasumbua mke wako. Mke wako ulimweleza hayo yote ambayo anafanya au ulimficha?
Mimi mke wangu kwanza sijamueleza kwamba nataka nimgeuze huyu miguu ya ng'ombe, ila nilimwambia naomba ukamwelekeze huyu mtu, kwa sababu kama mnakutana, kama mna ukaribu, ukaribu uwe basi kama mnasalimiana kama majirani, lakini usiwe kama vile ule wa kuambatana. Kwa hiyo hapo nikamwelekeza hivyo, na nikaja kumwambia siku ile naleta shangazi yake na yule kijana hapa, yeye alikuwepo hapa na akasikia kabisa tunaongelea nini, akapuuza. Sijui akapuuza, sijui ananiona mimi nimezeka, sijui aliniona vipi. Kwa hiyo na maana mimi kutengeneza ile bomu mimi sikumwambia. Ile naamini kwamba yeye kwenda kule kwenda kumuona akiwa na miguu hiyo ya ng'ombe, yeye mwenyewe anajua kabisa Kongobero majani ya tembo kivunja machupa mwendara mwendaraka kashalipua bomu. Ndio maana limelipuka la kweli.
Mtaalamu jamani, mtaalamu anafanya yake. Okay, mtaalamu umeshamwambia sasa mkeo. Majibu ya mkeo yalikuwaje?
Mimi nilivyomwambia kuhusu huyu kijana wachane naye, yeye alikuwa anasema mimi hata siko naye. Yeye anasema mimi siko naye, mimi bana huyo ni tunakutana tu na hivi na hivi. Kwa kweli mimi sikutaka hata ugomvi naye kwa sababu mimi mwenyewe aga sitaki ugomvi. Nikamwambia basi kama sio rafiki yako wala hamna issue yote, basi sikuone naye tena. Asema haina shida, haina shida. Mwisho wa siku ndo anazidi kuonekana, wanazidi kukutana tena. Kwa hiyo na maana hicho nilichoona mimi mke wangu kwanza alinikashifu kwa sababu nikimkataza anaendelea. Na ni fundisho kwa sababu akienda kuona miguu ya ng'ombe leo mtoke yule mtu kama yuko naye kimwili atajua na mwenyewe. Kwa sababu wanawake wengine unamwambia kitu hakuelewi. Unamwambia kitu hichi ni hivi na hivi, acha hichi, anafanya. Madhara yake amsababishie yule au yeye. Huyu mimi nilimsamehe mke wangu kwa sababu huyu ni mke wangu. Ndio sikutaka kumfanyia bomu. Ndio maana nikaamua nimfanyie yule ili na yeye aone, ili na mke mwingine, mwanamke mwingine aone kama anavyosumbuliwa na mtu mwingine, ujue kwamba mme wake anaumia.
Ukafanya yako sasa, yapi ambayo uliyafanya zaidi?
Mimi niliingia kwenye kona zangu ndani ya masaa 3 tu. Nilienda saa 6 usiku, nikarudi saa 8, nishamaliza kazi. Kazi zangu mimi huaga sio za kukopesha. Nimeingia machimbo ambayo nikikwambia utakimbia hapo, au nikuoneshe mfano.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa hiyo vitu vingine nimefanya ni siri yangu, lakini mimi kazi zangu ngumu ngumu huaga nafanyaga makaburini, nafanyaga kwenye mabonde makubwa makubwa, ila natakaga kwanza watu walale. Sio nafanya kazi alafu bado watu wanatembea tembea. Nije nikutane na watu alafu nije nimpe mtu kitu ambacho hana hatia. Mimi nataka pamekuwa kimya pale nafanya kazi yangu, kwa sababu sitaki nifanye kazi wakati watu bado wanatembea tembea, wanaweza kadhurika. Maana kuna vitu hapa mwenyewe hata yeye kidogo hapa mwenyewe atakimbia hapa. Sasa nafanyaga vitu ili mradi mtu mwingine asikadhurika na hicho ambacho nakifanya. Saa 6, saa 8 nishamaliza kazi, nikakaa zangu kimya, sina hata tatizo. Ila ndo nasikia mnaanza kuyaleta hapa. Wewe ninachokuelekeza hivi kikija kukutokea usirudi hapa. Kwa hiyo na imani hata shangazi yake, babake mdogo niliwaambia, nawaambia mara ya kwanza na ya pili, akija kutokewa na chochote kama mmemkanya ameshindikana, msije mkaniomba msamaha. Na yeye niliyofuata nikamwambia kana kwamba chochote ambacho kitakufuata kitakupata wewe. Usio kumfuata Kongobero majani ya tembo hapa. Kwa sababu gani? Mimi nikizungumza kitu nazungumza mara moja, sirudi mara pili. Hata mke wangu nilivyomwambia, mwambie yule mtu hivi na hivi na hivi, alikataa. Kwa hiyo nikamwambia akitokewa na chochote, mimi sitaki aje anisumbue, sitaki aje anifuate, sitaki aje aniangalie, sijui naomba msamaha. Hiyo imeisha.
Kwa hiyo hujasikia taarifa zozote kwamba tayari yule mtu mgoni wako mshamtengeneza hivi?
Mimi nimesikia, nakwambia hata hapa nilikuwa nimekaa pale nje, kuna watu wananiangalia angalia huko, wanaongea, wanapita, nimewasikia. Na hili mimi tayari waga naliona. Mimi moja kwa moja likishatokea hapa mimi naliona hilo, mimi nimeliona kabla hata hawajaongea wote kote wapi, kabla hujaja wewe, mimi nimeliona. Mimi kazi yangu naifanya, majibu yake ananipa hapa. Mimi tayari nishaona toka ile siku alivyotokea, akalala pale ndani siku hiyo hakutoka kabisa hata asubuhi mpaka jioni, akaone na zidi zidi kutoka. Mwisho wa siku ikawa kabisa ndo na manyoya. Maana ile ilianza kidogo. Ilianza kidogo, ile inakuja inaanza kidogo. Inaanza tu kama hii, kama kidole, kama mkono hivi. Yaani haina hata manyoya, inaanza kidogo inachomoza. Mwingine anapuzia labda tatizo la mwisho wa siku inakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi naona tukio lolote ninavyolifanya naona linajipa hapa. Naliona kabisa, naangalia, naona tayari mambo yamejipa tayari hapa. Sasa hakuna cha sijui nini. Sasa ndo nyinyi mnayaleta kama hayo. Kwa hiyo yeye huko aliko hata kurudi atakuja kufanyaje? Nishamwelekeza mara kibao. Achana na cha mtu, cha mtu mavi.
Mtaalamu nitakusema mke wa mtu sumu. Kama wanavyosema watu wengine.
Ni mbaya sana, japo hata wenyewe wanakuja hapa kutafuta wanaume za watu, lakini kiukweli mimi kama mtaalamu, mwanamke wa mtu, mwanaume wewe achana na mke wa mtu, na wewe mke wa mtu achana na mwanaume wa mtu. Yaani mkifanya hivyo kiukweli watu wataishi vizuri, tena kwa amani, tena kwa afya njema. Lakini kama wewe cha mtu nakitaka, cha huko utakuja wakongobero majani hapa na wewe nakufanya. Ndio ilivyo.
Wazazi wale kijana hawajakujia kukuomba msamaha?
Sijaona hata moja. Na niliwaambia hapa, ndio maana warudi, wanajua. Sasa sijui kama watakuja kesho, kesho kutwa. Mimi sijui na sijali. Mimi nimemaliza kwa sababu kwanza niliongea sana muda mwingi sana niliongea nao. Kwa hiyo sina wasiwasi hata waje wasije, watajua wenyewe. Lakini wakija hapa wasije wakaniambia swala la msamaha la yule kijana, maana ishamwelekeza dawa yake. Kama anataka apone, dawa yake ni kubwa, ni kubwa, kwa sababu inataka muda mrefu. Sasa kama watailipa sawa,
Kwa hiyo kumbe kupona inawezekana.
inawezekana, lakini mpaka niende pwani. Hiyo mpaka niende pwani kwenye ule mto Wami, hiyo kazi lazima ikafanyikie kule. Kwa hiyo hiyo ni kazi nyingine kabisa. Kuwezekana inawezekana, lakini mpaka mto Wami pwani huko Dar es Salaam, sijui wapi huko.
Kiasi gani ambacho kinaweza kakosti? Mfano nataka bwana, naomba msamaha, mganga naomba ni msamaha, nimekosea, utamchaji kiasi gani?
Wewe unaanza kumwombea wewe au amekutuma wewe?
Bana, tunauliza tu.
Sasa hapa labda kama yeye akija hapa sio chini ya milioni 9, milioni 10, kwa sababu kazi kubwa, kazi kubwa
Okay, tunawaambia nini wale watu ambao wanapenda sana kutembea na waume za watu, wake za watu? Imekuwa ni kama issue ya kawaida kabisa.
ya kuwasaka yale wanaoyasaka saka yatawapata pata. Sasa kuishi na kutaka kutamani cha mtu ni mbaya. Mimi ni mtaalamu, naongea ukweli. Mimi mtaalamu, nayajua, nayaona, naona kisichoonekana. Nyinyi si mnaona vinaonekana kwa macho kama mnavyoona hii hapa hii. Mimi naona mpaka ambao havionekani. Ni mbaya sana kusumbua mtu wa mtu, kumfanya mtu wa mtu akose amani kwa sababu ya wewe. Hiyo ni mbaya. Sasa hiyo ni mbaya kwa sababu inaweza ikakufanya hata wewe mwenyewe ukadhurika. Tuache, acheneni hayo mambo. Mke wa mtu muone kama vile dada yako, mwache apite. Na wewe mwanamke mwache mwanaume apite, muone kama kaka yako. Maisha yataenda mazuri. Otherwise letaneni hapa. Hapa mkiletana hapa kwa dokta, kwishi na wapiga kitu, piga kitu kama huyo. Sasa hivi huyo nafikiri kwamba nakwambia hata akija la milioni 8, milioni 9, milioni 10. Niende Wami? Wami kule ndo naenda kuifanya hiyo kazi. Tena kwanza sina hiyo habari, siendi kwanza. Siendi, maana wajaji, sina mpango.
Okay, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asanteni sana, asante. Asante. Lakini wafikisheni taarifa. Achaneni wanawake waache waume za watu, waume za watu waache wake za watu. Hiyo ndio itakuja kuwaletea afadhali katika maisha yao. Lakini kama wanatolea tolea macho viazi ambao hawajui kiazi kimelimwaje, unaenda kutolea kiazi macho. Kiazi hicho kitakuzuru, utakila kitakukaba koo, kitakunyonga. Nani atakupa maji? Oho.
Okay, tulikuwa na mtaalamu mganga ambaye amefanya shughuli nzito zaidi. Ni moja ya shughuli ambayo hadi sasa kama unavyoona amefanya vitu ambavyo watu wengi hawakutarajia kuona kwamba mtu anaweza kageuzwa kuwa na miguu ya ng'ombe, lakini mganga huyu amefanya mambo makubwa. Bwana, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Ukifanya hivyo utakuwa ni mwendelezo wa kupata matukio mbalimbali ambayo yana trend katika mitandao ya kijamii.